Mimi kama waziri wa mambo ya utalii na pia mambo ya wanyamapori, katika nchi yetu ya Kenya tumepata visa tofauti za wanyama kuwashambulia watu. Visa ambavyo hivi sasa vinaendelea sana ni tunaona ya kwamba sehemu nyingi za nchi yetu kuna fisi ambao wanawashambulia. Kuna fisi ambao wamewashambulia watu kule Nairobi, Juja na kwingine, kule Machakos, Makueni, upande huu wa Shimba Hills na hata huku. Na watu wanauliza hizi fisi zimetoka wapi? Zimetumwa na nani? Wakati wa ukame ambao ulikuwa hapo miaka 4, wanyama wengi walifariki. Utakuta kwamba hata ndovu 200 walifariki, twiga walifariki, wanyama wengi walifariki. Hawa fisi walikuwa weko pati ya kula, walikula sana na wakazaana sana. Sasa idadi ya fisi walio nchini ya Kenya ni wengi zaidi ya kupindukia. Ndio unaona wengine wameanza kutoka kwa parks, kwa sababu wanyama wengi wakati wa mvua wanahama hama, ndio wameanza kuingia kwa watu. Sisi kama serikali tunahimiza wananchi ya kwamba tuwache kutembea usiku, haswa kwa vichaka. Ukiwa karibu na National Park na kwingine unajua kuna fisi ameonekana, wacha kutembea usiku. Kuna kule karibu na Nairobi National Park kuna mtu aliuawa, alafu kuna vijana wameumizwa, na hata kuna mwingine mahali papatikana mkono peke yake. Watu wanaangalia mkono unakaa ni wa nani, mwili mwingine upatikane umekulwa na fisi. Saa 2 ya jioni alipatikana. Kwa hivyo nawahimiza tuache hii mambo ya kutembea tembea usiku kwa vichaka na mambo mnafanya unakutembea, tujaribu kumaliza mambo yetu mapema, tuingie nyumbani mapema, haswa kwa sababu tunajua kuna hii shida ambayo imetokea. Mimi nimetuma askari wa KWS katika maeneo haya, tunawasaka hao fisi, tutaweza kuwarudisha, wengine wakilete kichwa tutaweza kuwamaliza, ndio waache kuwamaliza watu wetu, na tutaendelea kuwaelimisha wananchi vile ya kuishi na hawa wanyama. Shida ya fidia ni kwamba kwa muda mrefu fidia haijakuwa ikilipwa tangu mwaka 2000. Hivi sasa niko na budget ambayo tayari tumelipa zaidi karibu shilingi milioni 700 na ingine ya shilingi milioni 950, na nataka kuongezea bilioni 1.2 ndio tuanze kuwalipa fidia. Itachukua muda kwa sababu ukiangalia ile fidia tunapaswa kuwalipa ni karibu bilioni 7, lakini upungufu ule wa hela kwa sababu uchumi umekuwa ukididimia kwa miaka mingi, ndio kwa sababu unakuta serikali iliyopita haikuwa inalipa. Unauliza ni kwa nini watu hawajalipwa? Ni kwa sababu serikali iliyopita haikuwa inalipa kutoka mwaka 1990 na mwaka 1919 hawajalipa. Sisi ndio tumeanza kulipa sasa. Serikali ya William Ruto imesema tuwajali hao wengine. Hiyo pesa sijui ilikuwa inaenda wapi. Sasa ndio nasema wacha tuwalipe ndio watu waweze kupata haki yao, na tutaendelea hivyo hivyo. Nimeanzisha mpango pia wa timu maalum. Nilikutana na watu wote ambao wanafanya hizi verification kule Nairobi, nimewatuma ground ndio tuweze kuharakisha jambo likitokea linaharakishwa kwa upesi, hasa wale wamefiwa ndio waweze kulipwa kwanza kwanza, ndio waweze kuendelea na hali yao ya maisha.